Nifanye nini? Akakaa siku ya kwanza, zimebaki 13. Waliojua hisabati mnaelewa, wasiojua hisabati, waliojua hesabu hamjui. Zikabaki 12, zikabaki 11, zikabaki siku 10, zikabaki siku 9, zikabaki siku 8, hatimaye zikabaki siku 3. Akaanza kuwaita ndugu zake, jamani, kweli nakufa, jamani, siku zimeisha, sinafanyaje? Akaanza kulia, na wanawake kwa kulia hamjambo, wanawake kwa kulia, kakitokea kakitu, jamani, mimi, akalia, zimebaki siku 3. Uzima, uzima, uzima. Mama yetu siku ya zimebaki 2, mara yamebaki masaa, moyo unapiga push up. Wewe umekuwa moyo unapiga push up, unaotaka kufa, yaani moyo unadunda. Nataka nikwambie mama yetu masaa sasa sijui saa ngapi, lakini yamebaki masaa, maana aliambiwa siku 14. Siku 14 zikaisha, akasema inawezekana na bonus, labda daktari hakusoma vizuri, labda nimepewa ofa. Hii ofa inakuwaje? Ikapita siku ya 15, ikaja ya 16. Mbona mambo hivi, daktari alikosea. Lakini siku ya 16 akarudi hospitali, akamwambia dokta, ulisema baada ya siku 14 ninakufa, sasa imekuwaje? Daktari akamwambia, kwani wewe ulikuja, shida yako ilikuwa ni nini? Akasema, mimi nilikuja, nilikwambia nataka kupunguza nini?
Unene.